Adventure Pledge. Salute. Adventure Pledge.
I will always do my best.
Salute. Sema Adventure Pledge.
I will always do my best.
Kila mtu afanye vizuri.
I will always do my best.
Haya, nasema aje? Nani haya, muangalie vile hao wanafanya.
161. 161. Piga panana, piga. Piga panana ya makelele, piga three, sing. Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, ipaze, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu, Yesu yuaja tena. Itoe mapigo na vichwa, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, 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 Yesu yuaja tena. Mataifa yakasirika, Yesu. Number 160. 160. Watakatifu kesheni, watakatifu kesheni, 3 sing. Watakatifu kesheni, nguvu za mbingu zasonga, washeni taa tayari kwa kurudi kwake Bwana. Yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini karibu. Yesu uje. Piga mbiu, tangazeni habari ya ukombozi, ya mponya wa upendo na nguvu ya msamaha. Yuaja Yesu Mfalme, Mbio twaeni neema kitambo, muda waisha. Yesu mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini.
Sema nakimbia kimbia hapa na hapa. Unafinya tu hapa start, alafu unazungusha tu. Sawa. Kama una record unafinya stop. Hivyo tu.
Simame wote kwa heshima za bendera, nataka kuimba nyimbo za taifa na nyimbo za club pia. Parade, stand attention. Get ready for the national anthem. Attention. National anthem.
O God of all creations, bless this our land, our nation. Justice be our shield and defender. May we dwell in unity, peace and liberty. This be found within our borders.
Parade, get ready for the AY song. AY song.
O Ewa es mashahidi wa Yesu, chama kizuri chenye kusudi kubwa, kinakupendeza vijana wa kiume pia wa kike. O Ewa es mashahidi wa Yesu.
Plus the ambassador, kindly perform your duty. Parade, get ready for the Pathfinder song. Pathfinder song.
Oh, we are the Pathfinder song, the servants of God are we. Faithful as we march along, in kindness, truth, and purity. Our message to tell to the world, the truth that will set us free. King Jesus the Savior is coming back for you and me.
Flag bearer in charge of the Adventurer flag, perform your duty. Parade, get ready for the Adventurer song.
We are adventurers, at Thomas Kulate, we are adventurers. We are learning every day to be honest, kind and true, to be like Jesus through and through. We are adventurers.
Doxology.
Msifu Mungu pamoja. Msifu Mungu wa neema. Enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni.
This Sabbath morning, I pray, may you keep the devil away from this congregation as you open our ears and soften our hearts. For this I pray in Jesus' name.
Parade, mark time, march. Pathfinders, left, turn. By the left, forward, march. Adventurers, left, turn. Quick forward, march adventurers. Flag bearers, about, turn. Forward, march. Flag bearers, mark time. Mark time, flag bearer. Right, turn. Forward, march. Master guide. Left, turn. Forward.
Asante sana, thank you very much. Asante. Sasa hii ni kionjo tu, hiyo ni kionjo bado. Ni kikundi gani nimeona kipaji nzuri? Eh? Wote, ukisema wote ulikuwa umelala. Yes. Basi, ya, ni sawa. Tutaendelea kuona na kufurahia mpaka jioni. Leo ni siku ya Festia. Kila mmoja amealikwa, wageni wote, kila mmoja amealikwa, tuendelee tukiwa hapa na vipindi zote mpaka jioni. Wakati wa matangazo ambayo ni mafupi sana, of which I know kuna wengine wako na these bulletins ambao wameangalia, wengine wameangalia kwa simu. Sasa hapa ni kupigia dakika 2 tu ndio endelee kujua ni wapi wanahitajika.
Nataka tuwe nafasi kwa kuomba ndio tupate matangazo. Let's pray. Baba wetu mpendwa uishiye juu mbinguni, masaa yako ya matangazo Bwana, tunapotangaza maneno haya Bwana, fungue masikio yale ambayo yanasikia na akili zile ambazo zinafanya kazi, na roho zetu ziko tayari kufanya kazi katika shamba lako. Tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliyesulubishwa msalabani. Amen. Basi wiki hii imepita na hii wiki ambayo iko mbele tuko na wageni ambao wanazunguka, wanatembea house to house, ambao ni wageni wa kifamilia, tukiwa na mchungaji wetu David na mchungaji wetu Atambo na wengine Baba Joyce na wengine wale ambao wana assist, wamekuwa na kazi nzuri in the entire week. They have visited a number of houses ambao tuko na report, na bado tutaendelea hii wiki ijayo, na tunapoendelea hii wiki sasa tutabadilisha kwamba tunapomaliza mchana we come back to church. Tukimaliza mchana we come back to church. Then Jumamosi tutamaliza kikundi, alafu tuelekee kwa kikundi kingine. By the show of hands, wale ambao wameweza kutembelewa katika wiki hii, wale ambao wameweza kutembelewa katika wiki hii, nione mikono juu. Wale ambao hebu simama tafadhali, tusimame. Wale ambao wametembelewa, tunaweza simama mahali tuko, tusimame. Nimeona mikono mingi. May we stand up please, wale ambao wamefikishiwa kwa nyumba neno. Asante sana, asante sana. Hebu tusalimie kanisa namna hii. Asante sana, mtaweza keti. Wametupa kazi nzuri. Sometimes wageni wako, injili iko, lakini hakuna nyumba ya kutembelea. So ukialika wageni, you are so much blessed. Asante kwa hayo. Na tutakapomaliza leo mahubiri, tutakapomaliza mahubiri hapa immediately, kama wewe ni welfare member ya hii kanisa, tafadhali usitoke nje. Kiongozi ako na kitu ya kutuambia hapo, dakika mbili tu, usitoke nje. Welfare members, kuna mambo ambayo yanaangaliwa kidogo na kuna mielekeo ambayo tunapewa, tafadhali usitoke. Na wale ambao watakuwa na nafasi ya kuregister, muonane na viongozi ili you can register na welfare. Amo to register, kiongozi anasema amo tufanye registration kabla mwaka hujazeeka na shilingi 200. Kwaya inatualika sisi wote, najua inaitwanga church choir. Church choir means mtoto, kijana, master, mama, mzee, anybody anakubaliwa kufanya nini? Kuingia kwa kwaya. Tunaalikwa sisi wote to join church choir. Tarehe 6 mwezi wa 4 mpaka tarehe 12 tutakuwa na VBS. Tuendelee kujipanga. VBS itakuwa hapa kwetu tarehe 6 mpaka tarehe 12 mwaka huu mwezi wa 4. Tarehe 22nd mwaka huu tutakuwa na kwaya day ambayo imealika wageni kutoka sehemu mbalimbali, watatuimbia hapa, tutawakaribisha hapa, we will share the word with them. That will be on 22nd Feb this mwezi huu mwaka huu. Tuendelee kujiandaa kama kwaya. AWM Week of Prayer itakuwa on 23rd mpaka 1st March. AWM Week of Prayer itakuwa from 23rd mpaka 1st March this year. Tukiwa hivi Samuel Sawako, they have gone to prisons. Wamepeleka injili pale prisons. Mkiangalia muone ile balozi aliko na mwingine na mwingine, unajua wamepeleka injili pale kwa jela. Prisons ndio wako pale, wanahudumu pale na wazee wa pande ile.
Naichukua tutashika tatu hapa.
AWM Council kiongozi anataka mkutane saa 10 jioni.
Ama unataka kwenda nayo huko? Ama ulikuwa unataka kwenda nayo wapi?
Council ya Adventist Women Ministries mkutane jioni.
Ile side. Sawa tu. Kwa hizi ni visu kama.
Feed yetu iko na kitu inaitwa Mission to Executives. Mission to Executives. The executives and the political leaders. Kuna wale ambao wanastahili kupeleka injili pale State House, kuna wale ambao wanataka kupeleka injili kwa lawyers, kuna wale ambao wanataka kupeleka injili kwa wale wasomi katika nchi yetu. Wanaendelea kufunzwa na tunataka kuanzia kutoka kanisa. Mafundisho yatakuwa na hii itakuwa kuanzia 16 mpaka 22nd February. Watu wafundishwe wapeleke injili to the executives. Mission to the deaf nayo itafanyika pale Haua on 22nd. Watafundishwa vile Watakuwa wanajimudu. The deaf wanaalikwa pale Maua on 22nd. We have a lot of challenges katika kanisa. We have a lot of challenges. Kuna wenzetu wengi wamepoteza marafiki zao. Halafu kuna wenzetu wengi ambao waliweza kuchomekewa hapa mahali tunaishi hapa Kibera, na imekuwa twice. Kuna ile ilitokea ya kwanza ikawa ni kidogo na ingine ikatokea kubwa the other day. So a lot of members wamechomekewa. Mtu anatoka bila hapo. Kuna wale wanaingianga wakilala wamelala namna hiyo. So ukitoka unatoka na ile suti ya Mungu tu. So it's up to us. Sisi kama wakanisa, sisi kama wachaplaincy, wanachaplainsia, hapo ndio tunaingilia sasa. Ujue ni kitu gani ambao utatoa kwa wale ambao wamefanya nini, wamechomekewa. Kuna wengi tutasoma majina, kuna wengi tunajua na tunaelewa, na besides wale ambao tunajua, hata ukisaidia yule ambaye hakujui, leseni yetu imetuambia itakuwa zaidi inaeleweka vizuri kwamba unapeleka injili kwa wale Mungu afanya nini, alitufia kwa msalaba. So I'm now appealing to everybody ambao katika hii kanisa leo kwamba katika your envelope utatuandikia fire tragedy, whatever you have. Katika your envelope ukitoa, andika fire tragedy, hiyo number one. Number two, kuanzia kesho hapa tuko na mzee Marube. Leta sufuria, leta karai, leta duvet, upatie hapa. Leta nguo, leta kiatu, peana hapa, ili hizo vitu zipate kusaidia wale ambao kweli wamechomekewa na wanahangaika. Maji umechomekewa na kila kitu, hauna mahali pa kwenda kutupa. Wengine wanalala kwa hapo hivi ikiwa namna hiyo. So hayo ndio matangazo mafupi ya leo anapoendelea kutuongoza katika kufanya kazi katika shamba lake. Ningeomba tuombe ili tutamatishe matangazo. Baba mpendwa uishiye juu mbinguni, tumerudi kwako kushukuru, maana umetupa nafasi. Kila mmoja ambaye amesikia tangazo hili Bwana, mupe nafasi nzuri, umupe afya nzuri, ili aweze kuona ni sehemu gani atasikilia katika shamba lako kueneza injili yako. Wana wako ambao walichomekewa, wengine ambao katika mahospitali Bwana, tunataka kuchukua nafasi ya kuwakumbuka. Malaika wako kipekee afanye miujiza ili kila mmoja ajihisi kwamba anastahili katika ulimwengu huu ambao ni ulimwengu wa dhambi. Tumeomba haya machache tukiamini katika jina la Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu. Amen.
Bwana na binti za mfalme, hamjambo? Hamjambo? Mko na furaha? Naona mko na huzuni. Nyuso zenu hazionyeshi kutabasamu. Hamjambo? Yule ako kando yako, nyuma, mbele, msalimie. Mwambie good morning. Happy Sabbath. Happy day. Asante, Mungu awabariki. Wale wote wako nje waingie ndani, tuendelee pamoja. Ningependa kuwaalika ambao ni wageni wa siku ya leo, wale ambao hawajawahi fika hili jengo, wale ambao walikuwa wanakuja lakini imekuwa muda mrefu hawajakuja, leo wamekuja. Wote hao wainue mkono. Asante sana, tusimame tusalimiane kanisa. Unachukua dakika moja, unasema jina lako, unasema mahali umetoka na unasalimiana. Basi unaketi, unapatia wengine nafasi ya kusalimiana, kuimba, tutaimba baadaye. Asante. Happy day.
Kwa majina naitwa Kenneth Nyamwari. Wengi wenu mnanijua, ingawa mi si consistent coming to church Mbagathi SDA. Kuna mpango wa kujaribu kuwa consistent.
Unasemaje? Karibu, karibu ndugu yetu.
Asante.
Asante.
Hamjambo.
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
I'm not a visitor in this church, but I'm a visitor to others. Yes, happening. Mi naitwa Milka Moro, nimekuwa member of this church, but nilienda nyumbani. Sasa ninatoka Kisumu. Mmenikaribisha tena.
Karibu.
Asanteni sana.
Asante.
God is good.
All the time.
Bani bidii.
Sabbath.
Happy day. Happy Sabbath.
Eldoret.
God is good. All the time.
Bado nimesafiri kidogo lakini nimejiunga na
Asante. Asante.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Mimi naitwa Mwata Kennedy, mimi ni student JKUAT. I'm a visitor also.
Asante.
Hey church, naitwa Vincent na fellowship na South. This is my first day here. Thank you so much.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Naitwa Lilian Kemboi. Mbarikiwe.
Wana na binti wa Mungu, hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Benjamin Kemboi, natoka Nairobi East. Sisi ni wageni wa Alex Rono na Elda Koros, na tubarikiwe pamoja kwa jina la Yesu.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Kwa majina Douglas Onyiego, siku yangu ya kwanza kuja hapa.
Asante, karibu. Amen.
Naitwa Mochama Enoch. Mimi nashiriki kanisa ya Seventh Day Adventist Church Holy Hills iko Thika, lakini kazi mimi huwa hapa karibu, and when I find time ya kuja hapa, nimekuja hapa mara nyingi. Bwana atubariki.
Tunasemaje kwa hao wageni ambao wametutembelea siku ya leo? Tunasemaje? Wakuje tena, si ndio? Kama wataenda, waende na nini? Salamu wapeleke mahali ambapo wametoka. Wanakwaya mjambo. Wave to the judge. Asante sana. Deacons and deaconesses, hamjambo? Tusalimiane kanisa. Elders, hamjambo? Asante sana. Nakuja hapa mbele. Upande ule kuna Faith Morara. Salimiana kanisa. Happy day. Happy Sabbath. Mili. Uko na macho? Asante. Daruka yule anafuata, tunakuja Jacqueline na Joey. All the time. God is good in his nature. Huyu ni kiongozi wa Adventurers. Anayefuata ni Steve, kiongozi wa AYS. Happy day. Happy Sabbath. Mili ni kiongozi wa Pathfinder. Haya, na mwenye alituletea matangazo ni ndugu yangu Evans Nyakambi. Haya, wasalimie.
Yesu wa Bwana, mjambo tena. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath. Kuna adventurer Janaya. Happy day. Happy Sabbath. Yule atatulisha neno la uzima ni Teacher Tom Wave to the church. Wakati wake ukifika atatulisha neno la uzima. Yes. Tumemaliza. Tumemaliza. Last week niliwaambia jina langu. Mungu awabariki. Mimi ni Abel Aleba. Hamjambo? Asante sana.
Happy Sabbath and happy day. It's another time tutaweza kufungua Biblia zetu for our scripture reading for the day. So it comes from the book of John chapter 6 and verse 11. John chapter 6 verse 11. Tunapatia time mfungue. Pata unaweza sema amen. It says, John chapter 6 verse 11 says, "And Jesus took the loaves, and when he had given thanks, he distributed them to the disciples, and the disciples to those sitting down, and likewise of the fish, as much as they wanted." Nitarudia. And Jesus took the loaves, and when he had given thanks, he distributed them to the disciples, and the disciples to those sitting down, and likewise of the fish, as much as they wanted. May God bless his word. Na kisha atakapokuja tutakuwa zaidi.
God is good all the time. Siwasikii. God is good all the time. God is great. Let's stand na nyimbo zetu za Kristo nambari 46. Choristers wakituongoza.
Tusimame.
Chafua nguo. Chafua nguo. Shike mchanga tena. Nguo yako imekuwa chafu.
Tufunge macho tuombe kwa unyenyekevu sisi wote. Maulana Mungu mwenye huruma nyingi usiye juu mbinguni, masaa haya matakatifu tumekuja kwako Bwana, kwa vile umetuita na umetualika tuje kwako. Katika miguu yako Bwana tumeomba kwamba kuna pumziko. Wiki nzima tumetembea hapa na pale, miguu imechoka Bwana, akili zimechoka, lakini kwa njia ya kipekee umetuhurumia tuwe na pumziko, pumziko la sabato lako Bwana Mungu. Katika hizi nyakati kuna wengi wamepatwa na changamoto ambazo zimewakumba katika sehemu zao za makao mbalimbali. Kwanza wale ambao walipatwa na changamoto Bwana, ambapo hawana nguo la kuvaa, hawana chakula, hawana shelter. Tunataka kuomba Bwana hivi, wewe hakuna kitu umekosa. Gusa roho ya kila mmoja Bwana, tunapochukua sehemu ya kuwafikia katika nyakati za ugumu kama hizi. Wengine wakiwa katika mahospitali na magonjwa mbalimbali ambao wameletewa na mwovu Shetani Bwana, tumerudi kwako wewe kama tabibu mkuu, uendelee Bwana kuleta uponyaji katika hili jengo Bwana, ambalo ni jengo lako. Matumaini yetu makuu kwamba hivi karibuni kutakuwa na uamuzi wa mwisho, ili tuendelee kusudi na kulijenga permanently, tukiendelea kuabudu wewe hapa, tukingojea kurejea kwako mara ya pili. Kanisa hili kuanzia watoto, vijana, wamama mpaka wazee, kila mmoja Bwana ajihisi mikononi mwako. Tusaidie, utubariki kwa njia ile ambayo unaona ni nzuri. Vijana wengi ambao wamemaliza masomo yao wanaendelea kungojea wetu katika vituo vikuu. Tunawaombea Bwana wakijoin wapate mahali pazuri ili wasome, wapate elimu ambayo itawasaidia mbeleni. Wale ambao walitimiza na wako nje wanatafuta kazi, wewe ndio unapeana kazi. Wale ambao wanatafuta nyumba zao Bwana, wewe ndio unapeana manyumba. Wote tunaombea wazazi ambao wanachukua mikono yao katika kuwalea watoto hao kwa ajili ya kutafuta karo, chakula na vingine vyote. Tunarudi kwako Bwana, tupe, kwa maana umetuambia kwamba wale wanaomba wanapata. Katika siku ya leo Bwana, mhubiri atakapochukua nafasi, hata yeye tunamweka mikononi mwako, atumike kama chombo kisafi kile ambacho kimeandaliwa na wewe. Uendelee kutuweka tayari, uendelee kutuambia kila wakati tukiwa katika ulimwengu huu tunapongojea kurejea kwako mara ya pili. Tumeomba machache tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliyesulubishwa msalabani. Amen.
Happy Sabbath. Happy day. It's time for the tithe and offering. We'll read from the book of 1 Corinthians, chapter 2 Corinthians, sorry. Sorry. 2 Corinthians chapter 9, verse 7. 2 Corinthians chapter 9, verse 7. Inasema, every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. Amen. We call upon the deacons and the deaconesses to help us in the collection of tithes and offering. Those who are paying via the pay bill, our pay bill number is 800 25 37. And then the account number, you write what you're paying for. If it's tithes, you write tithes. If it's any department or anything, you write that department.
Deacons and deaconesses, you can stand, we pray. Okay, let's pray for the offering. Dear Jesus, thank you for this day. Thank you for taking care of us throughout the week. We've come to you this time once again, asking for forgiveness of sins. We pray that you may be with us this day as we plan, as we are starting to collect the tithes and offerings. We pray that you may bless us and bless them and bless each and every person according to your will. Let your will be done now and forevermore, for we pray in Jesus' name. Amen. We call upon the Pathfinders for an item as the tithes and offering inaendelea. Pathfinders, kindly hurry, hurry.
But ameenda tu straight nyuma. Ndio kama nguo yako. Mimi kwa kitanda. Unafanya mboga. Wewe hujui kuimba kama nani? Kwa nini unataka?
Mali yako sasa pamoja. Mali yako sasa Bwana tutatoa, hakuna yaliyo yetu, yote ni vipaji. Amen. Tuketi.
Happy Sabbath. It's another wonderful moment that we're going to hear a children's sermon from Janai.
Hi everyone, my name is Janaya Marken. I am reciting I'm presenting the children's sermon about Noah's Ark. Once upon a time there lived a man named Noah. He wanted to build an ark. God told him to build an ark. And then he told everyone to go in the ark, but because there was going to be a big flood, that everyone refused. Only Noah and his family were safe, and the animals, two by two. Then God sent a rainbow to show that it will never flood again. This story teaches us of the secret to be in the house of the Lord.
Choir for a special item.
2, 1, 2.
Muda wetu mzuri wa kualika ndugu ambaye Mungu ameona ni vema leo atunong'oneze atuletee mkate wa mbingu. Wangapi pamoja nami wako na furaha kumkaribisha katika siku ya leo? Karibu tena.
The Lord is good and all the time. I want to say that niko na saa hapa ni saa 6:15. I was given direction that this church will upgrade. Nowadays mnamaliza mapema, not like the last time I was here. So bell ringer, after 2 hours, just ring the bell for me, I'll be done. I want to thank the Almighty God for bringing us today here. How many are happy? Let me see your show of hands. It is good. It is a blessed Sabbath. When people were being invited, I never heard the adventurers, the pathfinders, the ambassadors, and the young adults told to stand up. This is their day. If you heard me say your clap, kindly rise. Adventurers wasimame, pathfinders wasimame, ambassadors wasimame, and the young adults, plus their staffs. That is key. Now, this wonderful day belongs to these wonderful people. Kindly wave to this congregation. Mnawakaribisha? Asante sana. Church members, does this church look beautiful? So you take me a photo using an iPhone. Take no, don't use that. It's not good. This is very beautiful, and we want to thank the Lord. When I was doing my final exam in campus, there was this unit called the Science of Printing. It was being taught on Sabbath, and I had never attended any class on Sabbath since I was a child. Now, when the exam came, when I opened the paper, have you ever done an exam? Ukifungua page 1, huoni kitu, page 2, huoni kitu, section C, bado nyingi. Never seen that kind of exam. I wrote my name on the paper. And then I closed my eyes. And then I said this prayer. God, you knew very well that when these lessons were being taught, I was in church. Do this exam in Jesus' name. And I slept. Trust me, when results came, I passed. I want to tell you for free, do not try that in school if you do not know this Jesus. My sermon today is entitled, Jesus Will Do the Rest. Jesus will do the rest. Let us turn to the book of John chapter number 6. From verse 1, the Bible begins by saying, after these things, church members, let us pray. Our Father who art in heaven, we thank you because you are a wonderful God. This divine hour, may you touch my tongue as you speak to thy people. May I diminish as you increase. For this I pray in Jesus' name. Many a times when you read the stories of the Bible, we focus on rushing and we forget the scriptures. The Bible says that after these things, now the question is, what things? We've never even thought about what things. But we carry our Bible every day, every Sabbath, we come to it. This is a story that we know that is found in the scriptures. The Bible says after these things, now what things? That the answer is found in chapter 5. In chapter 5, Christ heals a man who sat at the pool for 38 good years, and this thing, he Sabbath. So the beginning of the crimes of Jesus is here. They were looking for ways to deal with this Christ, but they were not finding ways. Now they are realizing, he has healed somebody on the Sabbath, which means Jesus has worked on Sabbath. Now, after these things, those things, Christ continues with his journey. He comes to the Sea of Galilee. Because of time, I'll not touch the Sea of Galilee. And then he looked up, and then he saw a great multitude following him. I want to jump and read verse 5. When Jesus lifted his eyes to see and seeing a great multitude coming towards him, he said to Philip, "Where shall we buy bread that we may eat?" Where shall we buy bread so that we may eat? If there are people who used to fail exams in the Bible, they were the disciples. The person who is asking a question, people are following him because of what? Of the miracles that he was performing. Now Christ is asking a question to Philip. And Philip, verse 6 says, but this he said to test him, and himself knew what to do. Philip answered him, 200 denarii worth of bread is not sufficient for them, that everyone of them may have a little. One of the disciples, his name Andrew, Simon Peter, brother to him, said, "There is a lad here who has 5 barley loaves and 2 small fish. But what are they among so many?" Now, make a pause. Now, journey with me. The story of feeding the 5,000 people is not only recorded in the book of John. It is recorded in the book of Matthew, Mark, Luke, and John. But listen to the scriptures. In Matthew, Mark, Luke, none of them speaks about this boy. But John sees it is important to tell us where these 5 loaves of bread and 2 fish came from. The Bible confirms that people used to follow Jesus because of the things that he used to do, the miracles that he used to perform. Now, let us make a pause. This is not in the Bible, but I want us to think, because we are living in a world that is full of children. When teaching children, you have to bring it to their level of understanding. Now, there is a boy here. Number one, underline the word boy. And then this boy has 5 loaves and 2 fish. We are not told about the parents of this boy. But I am trying to picture. I don't know if it is the son or it is the mother who told this boy, I want you to go and listen to Jesus. I want you to go and sit at the feet of Jesus. I want you to go and listen and see this Jesus. I don't know if it is the boy who desired to go and see this Jesus who performs miracle, or it was the mother who just said, go and listen at the feet of Jesus. It's not recorded. But there is something beautiful. When this boy went to see Jesus, we went to sit at the feet of Jesus to listen. He had packed lunch, which means there is somebody who prepared this lunch and then packed it for the boy.
I don't believe that the boy was walking with 5 loaves and 2 fish on his hand and he was swinging 5 loaves of bread and 2 fish. No, this fish and bread was packed. That means there was a mother involved. Is it true? The mother packed the 5 loaves and 2 fish for the boy. I want to tell you, children, those days there was no Bolt. There was no Uber. I want to tell you that those days there were no Nduthi. There were no vehicles. Which means there is a mother here who is preparing food for a boy. And then the boy is making his journey. He is not on a bicycle. He is not in a car. He is not using anything. He is walking on a road that is always mad or filled with thugs and wild animals. Those days, we did not have Langata, how do we call it? Where we are protecting our animal orphanage. We don't have them the animal. Lions used to walk the way they want. The leopard used to walk. So this boy is walking in the road and his focus is one. I am going to meet this Jesus. I am going to listen to this Jesus. I am going to sit in the congregation where this Jesus is talking to. He has his lunch and he is walking in a road where it's filled with so many thugs. Oh, he never cared. It's a road that is filled with the wild animals. He never cared because his focus was listening and meeting this Jesus. So he journeys and he goes and sits in the congregation. When he sits in the congregation, I want to tell you parents, how many parents of Pathfinders are here? How many parents of Pathfinders are here? Wonderful, quite a number. Trust me, the snacks you give them for the whole week for the camporee, trust me, it ends on day 2. Am I right? No. They start eating the snacks when the bus leaves this gate. When the bus leaves this gate, wanaanza kukula snacks. Ikifika day 2, snacks hakuna. They give you a call. Pigia mami, mimi sina snacks. And you get a snack for the whole week. Sindio? But this boy is seated in the congregation with 2 fish. Jamani, unajua samaki ni nini? And 5 loaves. This boy is not eating because he is focused on listening to Jesus. I want to tell you that this boy was seated in the congregation. And in this congregation, he was focused on listening to Jesus. And when he was listening to Jesus, trust me, he had a potluck. Now, I asked myself, how did Andrew know this boy has food? How did Andrew know? How did Andrew know? But this boy was seated in the congregation with this potluck. Teacher Millie was carrying it and he was telling me, Naweza onja. Even the sermon has not even begun. But this boy is seated in the congregation and he had food. But because he was focused on listening to Jesus, he never even ate. I don't know how Andrew realized. But when Andrew realized that there is a boy here, he said, Allah, there is a boy here who has 5 loaves of bread and two fish. Then Jesus said, tell them to sit down and then bring the food to me. The food was brought to Jesus. And then when he prayed, when they started serving, the food never got filled.
When he started serving, the food never got finished. He continued serving and serving and serving and serving. I want to tell you, church members, please don't eat. We are not going. I want to tell you, church members, that this boy, the mother cared too much that he can come at the feet of Jesus. He can listen to what Jesus is speaking about. But he confirmed that the boy never went without food. Parents who are here, it is induction Sabbath. The only thing that you need to provide for your children is 5 loaves of bread and 2 fish, and then Jesus will do the rest.
Amen.
Let me repeat, you didn't get me clearly. Parents who are here, Christ only wants you to do one thing. Send your child to the club, then I will do the rest. When Philip is asked a question, he is asked a question that was a test. He has been walking with Jesus. Jesus has been doing all these miracles. Jesus is asking, what shall we give to these people? The question will have been, Master, you can provide for them. But he never thought of that. He only thought, tuko na how many denarii? 200 denarii. That is all that we have. He forgot that he, the one he has been walking with, the one that he is speaking to, he is the provider of that food for the multitude that was 5,000 plus. I don't know what you are struggling with, but today I want to bring you this Jesus that talks about, just come and then I'll do the rest. If you are seated in this congregation, I'm done with my sermon. If you are seated in this congregation and there is something that you've been struggling with, there is something that you've been looking for, you've been walking in this church in and out every day, but you forgot the provider is in this congregation. And there is something now you want to ask God to provide. I'll ask you to rise. If there is something you've been struggling with, something that you want from God, and maybe at times you forgot that there's a provider in this congregation, but now you've realized it is only a matter of coming to him and then he'll do the rest. May you rise. And then I'm going to do a special request. There are some of us who have never been baptized, and they really feel it is time for them to be baptized. It is time for them to be associated with this Jesus who is the provider of everything. If there is somebody in this congregation who is going to baptism or feel like they want to be baptized, I'll request you to walk up front. Elders, kindly come up front as this team comes in front. We're going to sing the same song, Miguuni Pake Yesu, as they come. And let us make the song so soft, like we are worshiping. And those who are going for baptism, kindly walk up front. Maybe you didn't know, but you've realized that it is time that I need to come and associate myself with this Jesus. Kindly come. Because Jesus just wants you to come.
Praise sing.
Because Jesus just wants you to come. Just walk at the feet of Jesus is the safest place to be. This boy wanted to listen to Jesus. He just did not know that his 5 loaves and 2 fish was going to fill a multitude. I want to tell you that at the feet of this Jesus is the safest This Jesus I'm bringing you today just wants you to come and he will do the rest. Thank you so much, Pathfinders, who are coming up forward. It is time to come and sit at the feet of Jesus. Parents, it is time to bring our children at the feet of Jesus, because Jesus will do the rest. Ambassadors, the young adults, it is safe to be in the house of the Lord, just like the line said. Now, this is the only place that it will be so safe for you, because here we only find one person whose name is Jesus. The last stanza says that God, may you bless me. I can only be blessed when I come at his feet. All right. Sitaki nifungie mtu yeyote nje. Kama una mguso ambaye akwambia imefika wakati nafaa kuja katika miguuni pake Yesu ili aweze kunibariki, ili aweze kunionekania, ili aweze kuwa katika maisha yangu, ni wakati huu na kuomba uweze kutembea uje mbele, sababu katika miguu kwake Yesu chochote ambayo unaweza kuomba na kuitisha ataweza kukupatia. Dada ananikumbusha ya kwamba kuna wale wa katika darasa la ubatizo, pia nyinyi mwaweza kuombwa ili muweze kutembea mje mbele, na pia walipokuwa wakitembea kwa manyumba kufanya ombi, kuna wale walijitolea wanataka kufanyiwa ubatizo, pia hawa tunaomba waweze kutembea mbele ili tuweze kuomba kwa pamoja. Let us pray. Our Father who art in heaven, the creator of the universe. Many a times we read the scriptures, but we do not understand. Today you've spoken to us using this boy. Many a time as parents, sometimes we forget to bring our children to the feet of Jesus. Many a times as young adults and ambassadors, the things of this world are too much that we forget to come at the feet of Jesus. But this morning you've reminded us that we come unto your feet. And when we come unto your feet, you're going to do the rest. God, this morning there's a team that has come in front here. They want to be baptized. God, as they come to your feet, let their lives be changed. Let their lives be transformed. When people see them, let them see change. The youth ministry that is being inducted today, God, I pray that after this induction, when they take the oath and the pledge, may their lives be transformed, may they change, may they live according to thy will. For this I pray in the mighty name of Jesus.
Next Sabbath, Sabato ijayo tutakuwa na ubatizo hapa. Ubatizo wa kwanza wa 2025. Last year tulikuwa na batizo 5 hapa. So next Sabbath ndio tutakuwa na ubatizo wa kwanza. So wale wote ambao wako kwa baptismal class na wale wamejitolea, tutakutana briefly pale nje ndio tupangane vile ubatizo Welcome and invite your friends. Thank you.
Check 1 2. We can now dismiss for lunch. Elders, choir, mnaweza enjoy the beats. In the afternoon we have the induction ceremony. We are all welcome. Tuweze kuhudhuria wote na tubarikiwe kwa pamoja. Mungu awabariki sana. Dada Chris, mnaweza toka pia hivyo. Church choir, mark time. Forward march. Naona hapo Master Guys ongoza choir kabisa. Enjoy the beats. Remind yourself when ulikuwa na march ukiwa Pathfinder, adventurer. Welfare members, nakumbushwa kwamba mkuje hapa mahali chairman yuko. For all welfare members, all welfare members, don't go, remain seated as the choir is enjoying themselves. Naona hapo director pia wa choir anafuata polepole. Hapo mbele tunaongozwa na Master Guide. Pia nimeona First Lady pia wa Mbagathi SDA ako kwenye kwaya. Wanasema wajikumbushe jinsi walivyokuwa na march. All welfare members, don't go. There is important update that the chairman wants to share with you. Welfare members, remain seated. Kwaya countermarch, mrudi ndani juu nyinyi bado ni welfare members, msiende. Kwaya salimianeni, mrudi ndani. Asanteni sana na mbarikiwe, msiweze kukosa kipindi cha mchana ili tuweze kuona Pathfinders wakichukua oath as they join the club and as they march. Let us.